Bana, tuko Mikocheni hapa na kesi nzito ndio imetuleta hapa Bongo 24, na lengo na madhumuni uweze kupata ufafanuzi na kujua zaidi tukio ambalo waandishi wa habari lakini pia pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya kuweza kufika katika eneo hili, lengo na madhumuni kujua pia kiundani katika mchakato ambao unaendelea, kesi ambayo inahusiana na nyumba ambayo kama unaiona nyuma hapa, na niko na mhusika mkuu mlengo mwanamama hapa, atajitambulisha na tutajua mengi zaidi kuhusiana na jambo hili. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana.
Asante sana.
Na Mungu akupe nguvu pia, kwa sababu sio swala dogo mambo ya heka heka na kesi kidogo.
Ni jambo kubwa sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litatatulika, kwa sababu kama mkono wa serikali umesikia kupaza kwetu sauti na tumepata, wamekuja kwa mwitikio mkubwa, tunashukuru sana. Tulianza kupigiwa simu tangu jana usiku na leo tulikuwa hapa na mkuu wa wilaya, tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa na kamishna msaidizi wa Wizara ya Ardhi, na pia tulikuwa na mkuu wa polisi wa Kinondoni. Kwa hiyo kilichozungumzwa ni kama mlivyosikia, na mimi sitaacha kupaza sauti kwa sababu hii ni haki yangu na watoto wangu, na kwa sababu wamesema maamuzi yataenda kutolewa kwenye kikao ambacho viongozi wetu wa mkoa na wengine wataenda kutoa mapendekezo na nini kitendeke. Basi mimi nina amani kwamba serikali yetu ambayo ni sikivu wataangalia pande zote mbili na kutusaidia kutatua huu mgogoro. Basi mimi nikapate kuishi kwa amani na watoto wangu, na yeye mwenyewe kama kuna kitu basi anadai basi apate kulipwa na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo tunawashukuruni sana vyombo vya habari, kiukweli mmetukimbilia kwa haraka sana, na nafikiri kama ingekuwa sio vyombo vya habari jambo hili lisingeweza kutatuka haraka, kwa sababu nyinyi mlifika kabla ya vyombo vyote vya serikali. Mnafanya kazi nzuri, tunaomba muendelee na moyo huo. Asanteni sana.
Mimi naomba samahani, naomba kufahamu mchakato ulichukua miaka mingapi kutoka mambo ya heka heka ya nyumba yanaanza mpaka kufikia leo vyombo vya serikali kuingilia kati?
Mchakato huu mimi nilipata taarifa baada ya wao kuja kuvamia nyumba kama nilivyoongea pale mwaka 2012 wakidai wameuziwa mwaka 2011. Na mimi kwa upande wangu kama mke nilichukua hatua zile ambazo nilitakiwa kuchukua, ndio nikaweka caveat. Na mpaka hivi tunavyoongea hii nyumba iko under caveat. Ndio maana huyu anayesema kwamba alishainunua alikuwa anashindwa kwa namna yoyote kutumia hiyo hati kuweza kuuza au kufanya chochote, kwa sababu mimi nilikuwa na madai yangu ya namna ili jambo lilivyotendeka. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na hilo jambo, kukawa hakuna namna ya kufanya, kwamba yeye anatamani achukue nyumba, lakini na mimi nataka ili jambo lipite kwenye mikono ya kisheria na kuchunguza ukweli wote. Kwa sababu kiukweli sikuhusika na sikuhusishwa. Naendelea kusema mimi ninachopigania ni haki yangu kama mke na watoto wangu, na nimekuwa nikiishi hapa miaka yote tangu tumenunua hii nyumba. Niliingia hapa 2008, watoto wengine wamezaliwa hapa. Nimeondoka nyumba hii mwaka huu kama nilivyozungumza. Mimi ni mwanamke mjane, ingawa amesema ujane sio sababu ya wewe kuonea huruma, ambayo ni kweli, unaweza ukawa mwizi na ukasingizia mimi ni kilema. Nimempenda mkuu wa wilaya alichosema, lakini amesema ukiwa na moyo wa ukweli utasikia vibaya kuchukua kitu cha mtu ukijua si haki yako. Lakini mimi nina uhakika 100% nyumba hii ni haki yangu, na kama kuna kitu kilifanyika kati ya mume wangu na huyo bwana, kwa hiyo pesa anayosema alinunua milioni 226, basi watusaidie kutuamulia kwamba tutafute popote tumpe pesa zake, na mimi nibaki na amani na watoto wangu, maisha yaweze kuendelea. Lakini mimi sio mwamuzi, serikali ina mkono mrefu. Haya ni maneno tu ninayoongea mimi, wao wataenda kujihakikisha na hizo document kwa sababu wataalamu wapo, na kitakapothibitika vyovyote vile na maamuzi yakatoka, basi sisi tuko tayari na tunaheshimu sana serikali yetu. Tunawashukuru viongozi wa serikali na nyinyi pia.
Kumbuka pale wakati maongezi yanaendelea, jamaa alisema yuko tayari mkae mezani myazungumze kuliko kwenda mahakamani. Reaction yako naona ulikuwa unatikisa kichwa kama kukataza na hilo.
Nilikuwa nasikitika kwa sababu maneno yaliyokuwa yakizungumzwa hapa Si kweli kwamba yote ni ukweli, na huwezi kumuingilia mtu anampa kiongozi wako maelekezo, utaonekana ni mtovu wa nidhamu. Hili swala tumejaribu kukaa kama ambavyo yule mama, kiukweli huyu mama ni wakili wake na Mohamed Mustafa Yusufari wa muda mrefu sana, na lakini hata jana lile zoezi lilokuwa likiendelea hapa, huyu mama alikuwa kwenye gari muda wote akiwa pale akifuatilia kuhakikisha wale watu wanatu evict alafu wanafunga nyumba. Alikuwepo na baadhi ya watoto walichukua picha na namba za gari, amekaa masaa mengi hapo. Lakini anachosema kwamba walitaka tukae mezani tuzungumze, mazungumzo waliokuwa wakija nayo kiukweli sijai kuonana na huyo mtu, na hata anaposema amesafiri, huyu mtu ni kweli yuko hapa nchini na hajawahi kukubali mimi kukaa naye uso kwa uso. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwa sababu imekwenda kwa serikali yetu tukufu, wacha wao serikali warudi kwenda kuhakikisha yale madai yangu ninayoyadai. Unaweza ukasema tukae mezani tulimalize, labda likawa zuri kwa upande wangu au likawa baya kwa upande wao. Ndio sababu hiyo, sio kwamba mimi ninakuwa mtukutu kwamba nipate haki peke yangu, kwamba yule mtu kama kweli ana hela yake mimi nimeng'ang'ania asipewe pesa. Mimi napenda haki itendeke, lakini ninapenda wajue kwamba walichoongea kwamba tangu 2012 ile nilikuwa sijatoa malalamiko si kweli. Ndio maana kulikuwa kuna ile kesi ambayo kule jengo la polisi la Oysterbay lilihama wakajenga lingine, na wale walipovamia hapa walivunja wakachukua hadi zile document ambazo za malipo ya hiyo hela ambayo walilipana, na walichukua kila kitu, walituacha uchi. Watoto wangu walilala sakafuni, tumekaa nyumba haina umeme, walikata umeme. Kiukweli ilikuwa ni shida, tumeishi kwa shida mahali hapa.
Ripoti hizo zote.
Niliripoti kila kitu, lakini yule bwana alikuwa atokei kule polisi. Lakini mimi naamini ni mkono wa Mungu ulionifanya mimi kuendelea kuishi hapa, kwa sababu mimi kama mama na nyinyi mnavyonitazama siwezi kushindana na watu kama hao wenye pesa. Walikuwa na uwezo wa kunifanya chochote, lakini cha kwanza Mwenyezi Mungu, lakini cha pili haki. Haki. Kama kweli mume wangu alikopa pesa au alifanya jambo hilo na ikathibitika kwamba amefanya hivyo, amekosea au hajakosea, basi tuachie vyombo vyetu vya nchi hii ambao wana weledi mkubwa katika ufanyaji wao wa kazi waamue haki.
Mara baada ya kuona viongozi wa serikali wamefika hapa, mkuu wenye mkoa wake kabisa Dar es Salaam, wa wilaya, kamishna wa Ilala, umepata faraja gani kuona sasa pengine jambo linaenda ukingoni na ukawa wema zaidi upande wako?
Kiukweli nimepata faraja kubwa sana. Miaka yote ninavyohangaika nilikuwa natamani, hata nilikuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii, natamani Mama Samia nijipenyeze hata kwenye kivi message nimwambie mama, kuna wanawake sisi wenzako, kuna shida naipitia kwa miaka mingi. Nilikuwa natamani sana yule mama, na moyo wangu mpaka dakika hii mimi ninavyomwangalia rais wangu Samia, ninaamini yule ni mama ana utu, ni mtu ana huruma, atatusaidia. Na sisemi atusaidie sisi mwenzetu akose haki, lakini atatusaidia na swala hili litaisha kwa uzuri. Ninayo amani kabisa kwa vyombo vya habari vilivyokuja hapa, kiukweli wametukimbilia. Mimi mwenyewe sijawahi kuonana uso kwa uso na mkuu wa mkoa, nimekuwa nikimuona kwenye television. Kwa kweli jana nilivuliwa nguo, ilikuwa ni aibu, lakini leo nimeiona heshima na faraja. Nawashukuruni sana.
Kwa kumalizia kabisa, bara na vyombo vya dola vimefika, kipi ambacho uko tayari kukubaliana nacho? Yani hatma ya mwisho kabisa, kipi uko tayari kukubaliana nacho kabisa?
Swali hilo ni gumu kwa sababu ukisema ukubaliane na kitu ambacho viongozi wamekupa, sasa utaenda wapi? Kwa sababu serikali ndo top, ndo kila kitu kwenye nchi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza mapenzi yangu binafsi ni yapi. Ninaomba serikali yetu tukufu basi waliangalia hili swala kwa mkono wa sheria, lakini na kwa mkono wa kama wazazi, waangalie namna ya kutusaidia mgogoro huu uishe, basi na mimi nipate utulivu baada ya mume wangu kufa.
Miaka mingi.
Mingi nimekimbia polisi, nimekimbia kila mahali.
Na mimi siwezi kudanganya, sina pesa za kusema naweza kupambana na watu, lakini serikali si pesa, serikali ni ukweli na haki. Ehe.
Kufanyia uvamizi nao ni kesi nyingine.
Ndiyo, na nimedhalilishwa sana na watoto wangu, na sio mara moja, na nimekuwa natamani ukweli ujulikane. Watoto, mtoto wangu ndio yule mlimuona wakimburuza kama mliona video za jana. Yule mtoto imeshindikana hata kurudi shule sababu baada ya babake kufariki tumekuwa tu tukihangaika na hii migogoro, na hata wanapoongea kwamba huyu bwana amenionea huruma akasema nikae, ameamua kuja kwanza kunisumbua kwa sababu amesikia nimepangisha nyumba. Si kweli, huyu bwana hajawahi kunionea mimi huruma. Huyu bwana amekuwa ameongea maneno makali sana, na alinihakikishia hata kwa njia ya simu kwamba vyovyote iwavyo, kwa sababu hati inamsoma yeye, hayo mengine hayataangaliwa, lazima atachukua nyumba. Na siku moja aliongea kwamba kama unataka tukusaidie, tunaweza kukusaidia kama milioni 100 hivi, uende ukatafute kianja huko nje ya mji huko, ukaanze maisha yako huko, lakini vyovyote iwavyo, hii nyumba lazima nitaichukua. Kwa hiyo na mimi nikasema serikali ipo, nitapambana. Kwa hiyo mimi jambo lililotokea jana ni baya kwa watu wengine, wanaona huyu mama amedhalilika, lakini kwa upande mwingine kudhalilika kule kumeleta kuweza kupata suluhu ya mateso ya miaka mingi sana. Ndugu zangu, mkiangalia hizi nyumba na nyuma kule kuna nyumba nyingine, mjiulize, mtu mwenye akili timamu akauze nyumba kwa milioni 262. Nimeongea na pale nyumba ambayo imenunuliwa milioni 470 na kitu, na bado ameuza aendelee kumzuilia yule ambaye amemuuzia, na yule aliyouziwa akakaa miaka yote hiyo hajakuja kutoa wala kufanya chochote. Ameongea pale yule mama ambaye anasema yeye ni mwakilishi, lakini yule mama ni wakili wake, lakini sasa hivi wamempa mikoba wakili mwingine. Yule mama anachoongea kwamba walitaka tupatanishwe, yule mama aliwahi kuniita, ni kweli, lakini walikuwa wanataka kuniambia nilipe sijui fidia kwa hela ambazo huyu bwana alikopeshwa, na mimi nikamwambia jamani, mimi sijahusika chochote, ndicho nilichoongea. Sasa ukiniambia nikupe milioni 800, milioni 700, mimi ambaye ni mama ambaye napata hela yangu ya kula kwa siku labda 5,000, 10,000 na watoto baada ya mume kuwa amefariki, naitoa wapi pesa ndefu namna hiyo? Nikawa naomba mkono wa sheria ukachunguze ukweli, kama nilihusika basi wajue namna ambavyo serikali itatusaidia na yule bwana akapata anachosema ni haki yake.
Majina yako matatu mama?
Mimi naitwa Alice Pascali Haule. Asante.
Pole sana, nikutakia kila la heri kwenye.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kuja.
Mama Alice huyu bwana tumezungumza naye hapa mawili matatu, lakini bado kama ambavyo unaona shughuli kidogo ni ipo katika mikono ya serikali, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata habari zingine nyingi zaidi. Mimi naitwa Mr. Moment, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa habari zote na stori zote ambazo zinaendeleana na mgogoro wa kesi hii na nyumba hii. Mpaka wakati mwingine, shukran sana.